Mwili wa marehemu Hassan Wakasuvi aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora ndio huu unaingia nyumbani hapa jioni leo tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2024 hapa Mabama kijijini kwake, mahala alipozaliwa, kusoma, kujenga na kuyaendesha maisha yake yote hapa.
Asante. Kwanza kwa niaba ya wanamkoa wote wa Tabora na uongozi wa mkoa, wananchi, na kwa niaba yangu binafsi, tunaendelea kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, lakini kwa Chama cha Mapinduzi kufuatia msiba huu wa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa. Kwa hakika kifo cha mzee wetu Hassan Wakasuvi kimekuja ghafla sana. Kama mnavyojua, mtu ambaye hajaugua, hajapata ajali, hajalazwa, umezungumza naye saa 6:30, basi baada ya lisali 1:30 unaambiwa hoi yuko ghafla, hapo hapo msiba na umauti umemfika. Ni jambo la kuumiza, lakini yote tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wa mzee Hassan Wakasuvi. Kwa hakika tumepoteza jemedari, tumepoteza kiongozi mahiri, kiongozi aliyekuwa na uelewa mpana sana wa mambo mengi. Sisi hapa Tabora tulikuwa tuna chuma au tunajifunza mengi kutoka kwa mzee Wakasuvi. Kama mwenyekiti wa CCM na mkoa wetu ambao ni mkoa mkubwa wa kilimo, alikuwa anajua sana masuala ya kilimo, hasa swala zima la tumbaku. Amekuwa ni mwenyekiti wa bodi ya tumbaku kwa Afrika na hata katika wajumbe wa bodi ile ya dunia. Kwa hivyo amesaidia sana hata kuimarika kwa zao letu ile la tumbaku, lakini hata kwa mnyororo mzima kuweza kutambua kuanzia inavyokuwa kwenye mabedi, inavyokwenda kuhamishwa, kupandwa, mpaka inavyokuja kukaushwa, mambo ya grading. Mzee alikuwa ni mwalimu wa kutosha. Lakini pia ametusaidia sana katika mambo ya ushirika. Mheshimiwa Wakasuvi alikuwa ni champion wa masuala ya ushirika, na mimi nilikuwa namtegemea sana, hasa baada ya ombi langu la kumuomba tusaidie tufufue ushirika wa wafuga nyuki. Na amefariki akiwa ni mjumbe wa kamati ya kitaifa ya ushauri kuhusu masuala ya nyuki, na alituwakilisha sisi mkoa Afrika ya Kusini katika mkutano mkubwa sana wa shirikisho la wafuga nyuki Afrika. Na hata kule wakisikia kwa kweli itakuwa imewasononesha sana. Sisi tulikuwa tunamuita chief, lakini Arusha alikuwa anamuita Laigwanan kwa sababu alikuwa ni mlezi pia wa mkoa wa Arusha. Kwa hivyo tumeondokewa na chifu wa machifu, chifu mkubwa hapa wa mkoa wa Tabora. Tumeondokewa na Laigwanan na kiongozi mahiri shupavu sana. Mzee wetu alikuwa na upeo mpana hata wa kujua hali ya mawingu na mfumo wa mvua. Akikwambia leo mvua hainyeshi, na kweli mvua hainyeshi. Lakini itoshe tu kusema Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa yote. Sisi tunamshukuru kwa yote, lakini tutaendelea kumwenzi mzee wetu Wakasuvi kwa mambo makubwa ameifanyia nchi hii, lakini amefanyia mkoa wetu wa Tabora na Chama cha Mapinduzi. Tumempoteza mwenyekiti wa chama wa mkoa, lakini tumempoteza pia mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tumempoteza makamu mwenyekiti wa bodi ya tumbaku, lakini pia mjumbe wa kamati ya ushauri wa masuala ya wafuga nyuki. Kwa mimi nimempoteza mzee ambaye alikuwa ananisaidia sana katika mambo mengi, na hata uongozi na changamoto mbalimbali tumekuwa tukishauriana mambo mengi na tumeendelea kwa vizuri sana. Na hili niliseme tu kwamba wakati kamati ya ushauri ya mkoa ilipopendekeza kwamba jina langu lipewe shule ile ya mkoa ambayo iko Kaliua, Mheshimiwa Rais alipotupa tena fursa ya kuwa na shule nyingine ya mkoa Sikonge, mawazo yangu yalikuwa hiyo shule sasa itakuwa ya Mheshimiwa Hassan Wakasuvi, kwa sababu ni shule ya mkoa na katika mkoa kuna viongozi wawili, mmoja wa serikali na mmoja wa chama. Sasa nilitegemea nitamwambia haya wakati akiwa hai, lakini madam Mwenyezi Mungu amemchukua, tutashauriana na viongozi zangu na hilo jina la shule yetu ya mkoa ambayo tutaijenga Sikonge Basi tutahakikisha kwamba linapewa jina la Mheshimiwa Hassan Wakasuvi. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa sababu leo katika ufunguzi wa tawi la benki yetu ya kilimo, maendeleo ya kilimo ya kanda ya magharibi, ameweza kuipa jina jengo lile kwamba litajulikana sasa kama Hassan Wakasuvi House au nyumba ya mzee Wakasuvi, ambayo itakuwa inaendelea kutoa huduma za masuala ya kilimo, mikopo kwa wakulima, wafugaji, lakini na uvuvi na masuala mengine ya ufuga nyuki na mambo yote hayo yanahusiana na mnyororo mzima wa thamani ya mazao ya kilimo, ufugaji na kadhalika. Kwa hivyo sisi tumejipanga, najua viongozi wa kitaifa watakuja kesho na tutahakikisha kwamba tunamsindikiza mzee wetu katika makazi yake milele kwa heshima zote ambazo anastahili, kiongozi mkubwa, lakini vile vile kwa upendo wake na kwa mapenzi makubwa. Ana historia kubwa sana ya Tabora, na kuanzia enzi za yale maamuzi ya busara na hadi taa na TANU na CCM. Kwa hivyo ni mzee ambayo pale tunapokwama kutaka kujua masuala ya nyuma huko kuhusu mkoa, alikuwa ni chemchemi ya hazina. Tulikuwa tukienda kupata ushauri na mambo mbalimbali, na tulitegemea katika mchakato wa kutengeneza kitabu cha historia ya Tabora, masuala ya utamaduni na vyakula vya asili, tulitegemea sana mchango wake, lakini tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu, na hakika sisi tunaendelea kusema tumempoteza jemadari wetu. Mimi nakumbuka saa 6:14 nilimpigia simu baada ya kupata malalamiko ya wananchi wananipigia simu masuala ya kadi za NIDA, na nikawa nimemwelekeza kamanda RPC washike waliokuwa wanatuhumiwa. Nilimpigia mwenyekiti nimueleze kwamba wenye viti nimewashika ambao walikuwa wanatuhumiwa, lakini sikumpata. Lakini baada ya kama dakika 8 akanipigia mwenyewe saa 6:22, ndo tukasalimiana, nikampa pole kwa jinsi alivyoshirika katika mazishi ya hayati Lowassa kule Arusha. Lakini pia nikamueleza changamoto ya baadhi ya viongozi ambazo zilizopo, na kwa hakika ilimkasirisha, na akasema wale ambao tutaona sio waadilifu basi tutawaweka pembeni wasije wakatuchafulia katika chaguzi za serikali za mitaa. Tumeona mzee alikuwa na hodari wa kazi na hata amepata umauti akiwa kazini na akiwa anafuatilia mambo ya kitaifa, mambo ya serikali, mambo ya maendeleo ya Tabora, maendeleo ya nchi na masuala mazima ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo si bure Mheshimiwa Rais ameamua kushughulika na kuhakikisha Mheshimiwa Rais anagharamia shughuli zote na kutuma wasaidizi wake wa kuja kuhakikisha kwamba masuala mazima anaungana na sisi mkoa wa Tabora kwenda kumsindikiza Mheshimiwa Mzee Wakasuvi kwa heshima zote anazostahili. Kwa hakika tutaendelea kumwenzi, tutaendelea kumkumbuka, tutaendelea kumwombea dua na tutaendelea kuhakikisha kwamba familia yake pia inakuwa katika hali nzuri, na yale ambayo tulikuwa tuna mipango basi tutaendelea kuhakikisha tunatimiza yale mipango, na sio kwa sababu mzee ameondoka basi kila kitu kimeondoka.
Sehemu ya umati wa waombolezaji wanawake wao pia wako hapa kumsindikiza mpendwa wao marehemu Wakasuvi.